Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein. Umoja wa Ulaya unapanga kuweka vikwazo kwa kile inachokiita meli ya kivuli ya Urusi ambayo ilibeba mafuta na ambayo imeharibu kebo ya umeme chini ya bahari inayounganishwa Finland pamoja na Estonia. Hii ni kwa mujibu wa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas ambaye amesema hayo. Mamlaka ya Ufini iliweka kizuizi meli ya mafuta ya Urusi Eagle S kama sehemu ya uchunguzi kuhusu uharibifu uliosababishwa na kebo ya umeme ya Estlink 2 ambayo hutoa umeme kwa Estonia kupitia bahari ya Baltic ilikatwa katika ghuba ya Ufini siku ya Jumatano. Katika taarifa ya pamoja ya tume ya Umoja wa Ulaya siku ya Alhamisi, Kallas alielezea kukatwa kwa kebo kama uharibifu wa makusudi wa miundombinu muhimu ya Uropa, ikilaumu Urusi kwa tukio hilo. Mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo alidai kwamba meli inayoshukiwa ni sehemu ya meli ya kivuli ya Urusi ambayo inatishia usalama wa mazingira huku ikifadhili bajeti ya vita ya Urusi, huku akibainisha kuwa Umoja wa Ulaya ilikuwa ukifanya kazi na mamlaka ya Ufini katika uchunguzi huo. Kallas aliahidi kuanzisha vizuizi zaidi ikiwa ni pamoja na vikwazo ili kulenga meli hiyo. Mwanadiplomasia huyo pia alisema EU inaimarisha juhudi za kulinda nyaya za chini ya bahari na kuongeza kuwa hakuna hatari kwa usambazaji wa umeme kutokana na tukio la hivi karibuni. Estonia imetumia doria ya wanamaji ili kulinda kebo ya umeme ya chini ya bahari ya Estlink 1 kufuatia tuhuma ya hujuma ya Estlink 2. Kebo hizo ni muhimu kwa kuleta umeme kutoka Finland hadi Estonia. Na hivyo wakati huu Umoja wa Ulaya upo makini katika kuhakikisha unalinda miundombinu hiyo ili tu iendelee kusambaza umeme kutoka maeneo hayo. Lazima tuhakikishe kuwa hakuna kitu kingine kinachotokea na kwamba uhusiano muhimu na Finland unaendelea kufanya kazi, Waziri wa Ulinzi wa Estonia Hanno Pevkur alisema siku ya Ijumaa. Pia alionyesha kuwa Ufini ilitarajiwa kujiunga na juhudi hizi za ulinzi hivi karibuni na NATO, ikielezea utayari wa kujishughulisha na kijeshi ikiwa ni lazima. Tukio hilo lilikuwa la hivi punde zaidi katika msururu wa kukatika kwa nyaya katika eneo hilo na kusababisha madai ya mashambulizi ya makusudi dhidi ya miundombinu muhimu kati ya mataifa ya NATO. Kebo mbili za data zinazounganisha Ufini na Ujerumani na nyingine inayoendesha kati ya Lithuania na Uswidi zilikatwa mnamo mwezi wa Novemba. Mashaka juu ya uvunjaji wa sheria hizo mbili hapo awali ililenga meli ya Uchina Waipeng 3 ambayo ilipitisha nyaya wakati wa tukio. Meli hiyo ilisimama katika maji ya kimataifa na wiki iliyopita ilipakiwa na waangalizi wa Sweden, Ujerumani, Ufini na Denmark kama sehemu ya uchunguzi ulioongozwa na Uchina. Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius alisema mwezi uliopita kwamba Berlin ilibidi kudhani tukio hilo lilikuwa hujuma, lakini hakutoa ushahidi au habari yoyote kuhusu ni nani aliyesababisha uharibifu huo. Nyaya hizo zinaenda karibu na mabomba ya Nord Stream ambayo yaliharibiwa kimakusudi Septemba mwaka 2022 wakati hakuna aliyedai kuhusika na shambulio hilo. Vyombo vya habari vya magharibi vimeripoti kwamba watu wanaohusishwa na Ukraine ndio waliohusika na operation hiyo. Moscow ilidai mnamo Oktoba mwaka 2024 kwamba ilikuwa na ushahidi kwamba Marekani na Uingereza zilihusika na hujuma hiyo ya kuharibu bomba la Nord Stream, na pamoja na Kiev wamekanusha kuhusika kwa vyovyote vile. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.